Kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa. Lakini baada ya sekunde ni masaa, alivyobadilika nkawa na shangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna komita. Yeah. Ikana waza ntamweleza vipi sasa, akili yake tayari ishapigwa msasa, maneno yangu hayawezi kumkamata, yanaingia huku yanatokea kule. Yeah. Najipa imani sijakosea kumpata, japo kutuchuma ndo kimeshapata, maskini ya Mungu jeuli yangu naifyata.
Tulia. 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 Achia, achia. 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 Mimi nyama, achia. Kuna habari nyingine ba. Tulia hivyo hivyo. Kuna kingine hapo. Wewe tulia. Au na kingine hapo, wewe usikie vizuri.
Hivi ninyi mna heshima? Mnamtishaje mwanamke usiku huu? Acheni hiyo tabia sasa hivi, msije mkapata matatizo.
Wewe kama nani blasa, wewe vipi? Huu usiku kila mtu na mambo yake mzee.
Wewe si dogo Peter wewe. Na si Nadhiri. Mwacheni huyo binti.
Yeah. Sasa hivi najionea mapenzi mubashara yenye vina saba, wenye wivu wanaumia, wanakesha piga la mikutwa kwenye ibada.
Nashukuru sana Yusufu. Yaani kama usingekuwa wewe, sijui ningefanyaje. Kiukweli umekuwa msaada na mlinzi kwangu. Nashukuru sana.
Usijali Nuru. Haikuwa sawa wao kufanya hivyo. Wewe ni rafiki yangu na sina jinsi ya kukuacha katika hali kama ile. Unajua kuna wakati tunahitaji msaada. Niko hapa kwa ajili yako. Mbona umechelewa leo kutoka kazini?
Nilikuwa na kazi nyingi sana na nilikuwa busy kupeleka delivery kwa wateja. Hivyo yani, Yusufu, hii kazi sio salama kabisa kwangu. Na nimefikiria kuifanya tu kwa muda ili angalau nipate mtaji, nifanye tu biashara. Vinginevyo nitakuwa nakabwa kila siku.
Vipi, hujaumia?
Niko salama kabisa. Sema tu shingo kwa mbali na maumivu, ila hawajaniumiza kihivyo.
Pole sana.
Asante.
Tunaweza tukaondoka.
Kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale, lakini baada ya sekunde ni masaa alivyobadilika nkawa na shangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna komita.
Nuru, nilikupenda kwa dhati. Niliamini kuwa wewe ulikuwa wangu kweli. Kila kitu nilifanya kwa ajili yako, lakini hujanithamini hata kidogo.
Yeah. Ikana waza ntamweleza vipi sasa, akili yake tayari ishapigwa msasa, maneno yangu hayawezi yanaingia huku yanatokea kule.
Leo hii niko hapa bila chochote, na wewe upo na wanaume wengine wakikufurahisha.
Yeah. Najipa imani sijakosea kumpata, japo kutuchuma
Hivi nitaweza kujinasua kutoka kwenye huu mtego wa maumivu?
akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna komita. Yeah. Ikana waza ntamweleza vipi sasa, akili yake tayari ishapigwa msasa, maneno yangu hayawezi kumkamata, yanaingia huku yanatokea kule. Yeah. Najipa imani sijakosea kumpata, japo kutuchuma ndo kimeshapata, maskini ya Mungu jeuli yangu naifyata, licha ya kumthamini.
Ndugu, habari ya saizi? Unaongea na Yusufu hapa. Sasa unaongea na Yusufu?
Habari ndugu. Unaongea na Yusufu hapa. Kaka. Nilikuwa shida. Halo kaka. Habari asubuhi. Ya. Nilikuwa na shida ya kukutana na wewe. Okay, upo nyumbani? Okay, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Ndugu yangu, kama jinsi nilivyokuwa nimekuomba kukutana na wewe, kuna shida iliyonileta kwako. Nipo kwenye hali ngumu sana. Nilihitaji mahali pa kulala kwa siku chache tu hadi nitakapopata cha kufanya. Nisaidie tafadhali.
Lakini si unaishi na shemeji rafiki yangu? Kimekusibu nini?
Yeah. Huwezi kuamini. Usiku wa kuamkia leo nimepishana kidogo na shemeji yako. Imenipelekea hadi kulala nje. Na tena nimelala kwenye maduka pale Sokoni Center.
Sasa rafiki yangu, unajua kuna muda unakuwa unajisahaulisha. Mimi hapa naishi na mama na hilo wazi unalijua. Na sasa hivi ninavyokuambia kasharudi. Unajua bora yani ungeniambia au ingetokea kama kipindi cha hapa nyuma. Umeona? Alikuwa yupo. Kidogo ungepata kujistiri hata siku mbili tatu. Lakini sasa hivi kasharudi. Na isitoshe mimi sina mamlaka yoyote ndani ya nyumba. Na unalijua hilo mwanangu. Lakini haujaua ndugu yangu. Una kwenu. Nenda kwenu mwanangu.
Siwezi kurudi nyumbani. Naogopa kuanza upya. Ni bora niendelee kubaki hapa hapa mjini sasa.
Kwa wewe hofu yako kubwa usianze upya. Sasa ukikaa mjini hautoanza upya. Unafeli unajua mwanangu. Nenda nyumbani. Sasa kama mwanamke tayari kama hivi mshazinguana, utarandaranda mpaka lini? Angalia sasa. Unalala kwenye maduka ya watu huko. Eh? Unategemea nini sasa rafiki yangu? Lakini mwanangu, unakumbuka nilikushauri kuwa na mwanamke ambaye amekuzidi umri. Mzee. Angalia sasa leo kukuta. Nilikwambia sana mwanangu, lakini hutaka kunisikia. Sasa sijui kwa sababu ana pesa ndio kilichokuvutia kwake. Yaani nilishindwa kuelewa ghafla.
Okay. Nimekuelewa Isa. Napenda nikuage.
Haina noma mzee. Karibu.
Hodi.
Karibu.
Pita.
Ah, shemeji.
Oh, shemu huyo.
Mambo.
Safi, karibu.
Ah, shakaribia.
Karibu kae, karibu kwetu. Haya, habari za huko tokako?
Huko namshukuru tu Mungu salama, sijui wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Tupo.
Sasa shemeji, mimi bwana nimekuja kumuulizia ndugu yangu.
Ndio.
Maana leo asubuhi amenitafuta sana. Kanipigia simu. Sasa shida simu yangu mimi na matatizo, imeingia kwenye maji na visimu vyetu najua. Nimeuziwa tu 40,000 kimeingia kwenye maji. Sasa ile nataka nichopoe kama kambale, basi ile kole dubwi kutoa hivi haifanyi kazi tena. Sasa alivyonipigia mimi nikapokea. Umeona? Tukawa tuelewani, basi halo, halo. Yusufu, basi ile simu nafanya Yusufu. Nikaona cha kugombana nini? Ngoja niende kwa vile kwake napajua, mimi ngoja niende. Ndio nimekuja kumuulizia vipi, nimemkuta.
Yusufu leo ameamka mapema sana. Ameenda kwenye mihangaiko yake. Kwani vipi hamjakutana huko?
Mimi sijabahatika kabisa kuonana naye. Sasa atakuwa na shida gani? Basi haina shida. Akija utampa taarifa kama nimekuja kumuulizia.
Ndio.
Kwa sasa hivi mimi acha niende.
Haya, karibu.
Japokuwa nimekuja nimekuletea baraka asubuhi, baki nazo. Mimi acha nikakutane na shida.
Ni kweli. Haya bwana shehe.
Haya.
Ila Boni, samahani kidogo. Nataka njoo tuongee kidogo.
Tena.
Kidogo wala sitakuweka sana.
Sichelewesha tena kazini.
Unajua Boni, mimi huwaga sipendi kujinyima uhuru. Huwa napenda niseme kile kitu ambacho nakipenda. Boni, unajua wewe ni handsome boy. Wewe ni mzuri.
Shemeji wangu.
Na ninapozungumzia wazuri, una haki ya kupewa maua yako. Acha nikusifie mapema kabla hujafa. Maana kuna wengine utasikia, oh, yule alikuwa mzuri hivi na vile, wakati mtu ameshafariki. Sasa kipindi uko hai hivi, acha nikwambie, Boni, wewe ni mzuri na unanivutia. Unajua rangi yangu na yako, kama tutafanya combination ndio tukapata kitoto kizuri, yani kitakuwa mwah.
Astaghfirullah lazim.
Unajua kilichonivutia zaidi kwako ni nini? Ni hizi ndevu zako.
Mama.
Yusuf hana. Yaani yupo yupo tu.
Shemeji, shemeji unajua una masiara sana. Hebu punguza masiara yako. Umeona? Alafu isitoshe mimi na Yusufu mtu na ndugu. Mimi yule ndugu yangu tumecheza sana gololi. Sago ndo usiseme. Tulikuwa tunaenda porini kutafuta ngerezi ninajaza kwenye mifuko humu. Umeona? Muda mwingine tunagombania mingerezi ile. Ngerezi yangu sio yako, ngerezi nimeiona mimi. Sasa usitaki kudongombanisha mimi na ndugu yangu. Mimi naomba tu niende. Ila akija utampa taarifa.
Boni, hivi Mnyakyusa na Mzaramo na undugu? Wewe yule ni rafiki tu, wala sio ndugu wa kuzaliwa naye. Kwa hiyo ndo shaka. Alafu hutaki kuishi kama ambavyo Yusufu anaishi, na utaishi zaidi ya Yusufu. Nisikilize basi. Kuna nafasi nzuri nataka nikupe. Twende basi. Nataka nikaongee vizuri. Acha uoga basi, twende. Boni, twende bwana.
Ila yani
Ah, achana nayo mambo.
Kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa. Lakini baada ya sekunde ni masaa, alivyobadilika nkawa na shangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna komita. Yeah. Nikanawaza ntamweleza vipi sasa, akili yake tayari ishapigwa msasa, maneno yangu hayawezi kumkamata, yanaingia huku yanatokea kule. Yeah. Najipa imani sijakosea kumpata, japo kutuchuma ndo kimeshapata. Maskini ya Mungu jeuli yangu naifyata, licha ya kumthamini sawa na kazi bure. Nikaamua kwa mwenyewe, ghafla nikakuona wewe ambaye ndo